Kikubwa zaidi tunazungumza leo ni kwa namna gani mchango wa sekta ya uvuvi unaweza kuthaminiwa kupitia kwa mvuvi mwenyewe na maendeleo yenyewe kwa ujumla. Na mgeni wetu hii leo ni Emmanuel Bulai, ni mkurugenzi wa idara ya uvuvi na tunazungumza naye hapa hii leo katika TBC Aridhio tupate kuyafahamu hayo yote kwa ukubwa. Ikumbuke kwamba uvuvi ndiko, katika mazao ya uvuvi ndiko tunapata samaki. Tukizungumza samaki, wapo aina nyingi, watu wa kanda ya ziwa, lakini pia walio katika ukanda wa bahari wanafahamu zaidi. Lakini sio uvuvi tu wa samaki, mazao kama mwani, ukanda wa pwani, Zanzibar kule ni miongoni mwa mazao ambayo yana manufaa makubwa sana kwa wakazi wa ukanda wa bahari. Kwa hiyo tutapata kufahamu ni kwa namna gani sekta ya uvuvi ni yenye manufaa makubwa kwa nchi ya Tanzania, hasa ikifahamika kwamba samaki ni chakula kizuri sana cha ubongo, kuimarisha ubongo. Emmanuel Bulai, mkurugenzi wa idara ya uvuvi, yuko tayari kusema nasi. Bulai, karibu sana katika TBC Aridhio. Naam, karibu sana Emmanuel Bulai, mkurugenzi idara ya uvuvi, tuseme pamoja kuhusiana na mchango wa sekta ya uvuvi na maendeleo ya mvuvi nchini Tanzania.
Asante sana studio.
Naam, tunaweza
Labda nianze kwa maelezo ya utangulizi kwanza. Sekta ya uvuvi hapa nchini ni moja ya sekta ambazo zinachangia katika uchumi wa nchi hii, na hii inatokana na ukweli kwamba nchi yetu inayo maeneo makubwa mengi ambamo shughuli za uvuvi zinafanyika. Hii ni pamoja na maeneo ya maji baridi na maji bahari au tuseme ukanda wa bahari, ambamo maeneo yote haya shughuli za uvuvi hufanyika. Hii ina maana gani? Tuna maana kwamba nchi yetu ina jumla ya eneo la kilomita 945,040, na kati ya kilomita hizo kilomita za mraba 346,337 sawa na asilimia 36.7 ni maeneo ya maji au ni maeneo ambapo shughuli za uvuvi zinafanyika. Na ukijaribu kwenda mbele zaidi, eneo la maji baridi lina jumla ya kilomita za mraba 60,077. Kwa hiyo utaona kwamba nchi yetu ina maeneo muhimu sana katika swala hili. Sasa kama mnavyofahamu, tunayo maziwa makuu ya Afrika, tunasema Three Great Lakes. Tunalo ziwa Victoria ambalo lina ukubwa wa kilomita za mraba 68,800, na sisi Tanzania tuna asilimia 51 ndio eneo ambalo linamilikiwa na nchi yetu. Lakini pia tunalo ziwa Tanganyika ambalo lina ukubwa wa eneo la mraba 32,900, na sisi Tanzania tunamiliki asilimia kwenye hili eneo tunamiliki asilimia 41
Naam, Bulai,
ambalo ni eneo letu la nchi.
Naam, Bulai, tuna utajiri mkubwa sana wa maeneo ya uvuvi nchini Tanzania.
Lakini
Pengine kwa takwimu hizo zinaonyesha kwamba kuna sababu kubwa sana ya kuendelea masuala ya uvuvi. Tutakuja kuendelea hapo baadaye mjadala wetu, lakini kwa sasa kwa ufupi kabisa, shukrani sana mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi, tutafahamu mengi sana kuhusiana na yale yaliyomo kwenye sekta ya uvuvi, changamoto zake, lakini pia zinafanywaje katika kuzitatua na ni kwa namna gani mvuvi mdogo anafaidi kwa tukihakikisha kwamba wavuvi wamekuwa ni watu wenye dhima kubwa sana katika kutulisha maeneo yote.